Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Luka sura ya 22, naenda kwa haraka, muda umekimbia sana. Marko 8:22. Marko 8:22 nasema, wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie tena. Bwana asifiwe sana. Yesu alimkuta mtu kipofu ambaye ameteseka kwa muda mwingi, akamshika mkono, akamtoa nje ya mji, akamtemea mate, akamuuliza, waona nini? Akaangalia juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, yule mtu alikuwa haoni miti, yule mtu alikuwa anaona mizimu inamwachia, roho za ukoo zinamwachia, mapepo yanamwachia, roho ya upofu inamwachia. Alikuwa haoni miti yule, alikuwa anaona vifungo vinafunguliwa, ile miti inasimama badala ya vifungo ambavyo vilikuwa vimemfanya akawa kipofu kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Akasema, naona miti inakwenda. Miti ni mahali ambapo umefungwa miaka mingi, wewe hujui. Bwana alipomgusa mara ya kwanza, akaona vitu vinamwachia, akaona mapepo ya ukoo yanamwachia, akaona utasa unamwachia, akaona ulema unamwachia, akaona madeni yanamwachia, akaona shida zinaondoka, akaona magonjwa yanaondoka. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Masakata karama kaya bakatano rima kaseka tarama karamata rima kaya batoromo kia bakatarama. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Yesu akamgusa mara ya pili, akamwambia, unaona nini? Akasema, ninaona wazi wazi. Aye kata ye kata ye kata ye maka. Naomba usimame kwa miguu yako. Maisakata yama kata yema katarama riba kata yama katarayo kobo meina kasa kata yama kata rima kaya makora maketaraba. Leo utaona wazi wazi, leo utaona wazi wazi. Kuna mambo ambayo umefungwa kwayo, umekuwa kipofu, unaona ni kama miti inakwenda, hauoni sawa sawa. Mchana wa leo utaona wazi wazi. Kazi yako utaiona, mme wako utamuona, biashara yako utaiona, afya yako inarudi tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Omba na mimi, omba na mimi, omba na mimi. Sema, naona kazi yangu waziwazi, naona watoto wangu kazi waziwazi, naona mchumba wangu waziwazi, naona fursa zangu waziwazi. Sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi.
Sekekeribokarabobobosha.
Mwambie Bwana, unaona waziwazi, unaona waziwazi. Leo ni mguso wa pili, utaona waziwazi, utaona mme wako waziwazi,
Yenderebokorebasaya. Rabokoseketerebo.
Ndio, ndio, ndio.
watoto wako waziwazi, kazi yako waziwazi, kiwanja chako waziwazi,
Ongea na Bwana, ongea na Bwana. Unaona
Katika
nyumba yako
kwa
jina la Yesu Kristo,
waziwazi. Leo unaona
jina la Yesu,
lazima uone,
waziwazi kwa jina la Yesu,
unaona
macho
waziwazi.
kwa jina la Yesu,
yako yaweke wazi, macho ya
Leo utaona waziwazi.
unaona,
rohoni yafunguliwe,
Yesu, Yesu, Yesu,
Rakamakakatayama.
ukaone hasara, ukaone mabaya
Yesu, Yesu.
unaona
yakakupishe, ukaone
Rabokosekereboka.
katika jina la Yesu,
neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe,
Yebarabasheketereboka.
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo,
Yenderebosaya keterebaka.
unaona, unaona kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba,
Tunaamuru kila mabaya yaondoke ndani yako, kila laana iondoke,
Ribashaterebokosaya. Kwa jina la Yesu, ribosaya kate. Leo
endelea kuomba,
upofu ukaondoke,
tunahitaji kuona wazi
endelea kuomba,
uziwi ukafunguliwe,
wazi wazi wazi
endelea kuomba
kila iliyokuwa
wazi wazi
kwa jina la Yesu,
mateso
kwa jina la
kwa
yakaondoke kwako
Yesu.
jina la Yesu.
sasa, katika jina la
Rado
Macho yanafunguka,
Yesu Kristo aliye hai,
bobosukarabakasa
macho yanafunguka.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatamka uzima,
Yakarabashakata,
ikamayakorobokoroboshakarabaka
tunatamka kufunguliwa, tunatamka
yakarabashakata. Omba, omba, omba kwa
yenderebeseketereboko Yesu
ukombozi,
jina la Yesu.
rakabarabaka
tunatamka kuweka huru katika jina la Yesu,
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu.
yendereboshakarabababa. Kwa jina
katika jina la
Macho
la Yesu,
Yesu, katika
yako yanafunguka
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
roho ya upofu,
Tunaamuru
kwa jina la Yesu.
leo tunakupiga,
kila roho ya upofu
Endelea kuomba,
roho ya
iondoke ndani
endelea kuomba
upofu leo
yako, roho ya uziwi
kwa jina la Yesu. Macho yanafunguka,
tunakukataa kwa jina la Yesu.
ikaondoke ndani yako, roho
unaona
Roho ya
ya
biashara Kwa jina la Yesu.
Kiwete kikaondoke ndani yako.
Unaona kwa jina la Yesu.
Kifungo cha aina yoyote kilichokuwa kimekamata maisha kikaondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Macho yanafunguka. Jina la Yesu. Unaona biashara yako. Unaona ndoa yako. Unaona watoto wako.
Ona
kwa jina la Yesu.
Unaona kazi yako.
jina la Yesu.
Ukafunguliwe familia yako,
Ona waziwazi, ona
Unaona,
ukafunguliwe maisha yako,
waziwazi, ona
unaona,
ukafunguliwe uchumi wako,
waziwazi, ona waziwazi,
kwa jina la Yesu.
ukafunguliwe nyumba yako, ukafunguliwe mwenendo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
ona waziwazi, ona waziwazi, ona waziwazi leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Endelea kuomba kwa jina la
kwa jina la
Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya.
Yesu. Yakarabashakata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa kipofu, naomba ukae dakika mbili. Ukiwa kipofu utasafiri na adui yako, huwezi kumjua, maana wewe ni kipofu. Ukiwa kipofu utakufa na adui zako. Yaani huyu mtu huyu siachani naye, huyu mtu huyu nilisoma naye chuo huyu, kumbe ndio anakumaliza. Wewe ni kipofu, huoni, ni adui yako anakuzika, hujui, maana wewe ni kipofu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kipofu unapiga picha na adui yako, unampa picha zako zote za watoto wako, tenda zako zote unamwambia. Wewe ni kipofu, unaona ni rafiki, ni rafiki adui. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mnamkabidhi kila kitu chako, kumbe ni adui, kwa sababu wewe ni kipofu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kipofu, kila kitu chako cha siri cha ndani utamwambia adui, kwa maana wewe humuoni. Bwana asifiwe sana. Ili shetani ammalize mtu, kwanza lazima ampofushe macho. Macho yakishapofushwa huwezi kuona kitu. Na ili shetani akumalize tena, anafunga kinywa chako, usiombe msaada. Huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, wewe ni kuongea story story tu, maana tayari ameshakukamata. Anakamata masikio, hausikii neno la Mungu, haumsikii Mungu. Anakamata kinywa, anakufumba kinywa chako, huwezi kuomba, huwezi kusema na Mungu, anafumba na macho yako, unakuwa kipofu, halafu anakumaliza. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Leo mahali ambapo Ibilisi amekufunga lazima uachiliwe. Bwana asifiwe sana. Unajua nyoka ni kiumbe ambaye akiingia kwenye nyumba hana mwaliko. Nyoka ni kitu kidogo sana, kinaingia kwa utulivu mkubwa, hakina mwaliko, hakina makeke, hakina miluzi, hakina kishindo, kinakaa mahali fulani. Lakini nyoka akishakugonga anakimbia. Kwa nini anakimbia? Anajua amefanya uharibifu mkubwa. Ndio maana anajificha, hana nguvu. Akipita hapa utamgonga, utamuua. Ndio maana anakaa mahali pa kificho. Shetani hana nguvu juu yako wewe. Shetani hana uwezo juu yako wewe. Ndio maana anakupofusha macho ili utembee gizani akumalize. Lakini mchana wa leo Biblia inasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Saina laina laina rima yakaseina laba. Kumbe moyo una macho. Riba kataria makasa yaba. Moyo wa mteule una macho, moyo unaona. Ndio maana Bwana anasema macho aisaka aikaira aisoyaba, macho riba kasakatama, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Jambo hili ukiongea kwa mtu ambaye hajaokoka anakuona hamnazo macho. Moyo unakuwaje na macho? Ukiwa na macho ya kiroho, hata nyoka akijificha kwenye kona ile pale, utajua pale kuna hatari, pale kuna nyoka, hutapita hapo. Na nyoka ni mjanja, anaweza kuja akajibanza chini ya ua ili hapa. Huwezi kudhania kuna nyoka hapa, utaona ni salama. Utagundua wakati amekugonga, na akikugonga tu nyoka anatimua mbio. Amefanya uharibifu mkubwa. Ni maombi yangu mchana wa leo, macho ya mioyo ya kanisa yatiwe nuru. Umekula na adui zako wamekumaliza, hukujua wewe.
Ulitangaza habari zako zote, tenda zako zote, maduka yako yote, umewapitisha watu ambao ni maadui, hukuwajua wewe. Ndio maana biashara yako imeyumba, maana wewe ni kipofu. Kuna watu usiwapeleke kwenye biashara yako. Hilo naliongea kwa ujasiri kabisa, bila kupepesa macho, bila kubwabwanya maneno, naliongea kabisa chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Kuna watu usiwapeleke kwenye biashara yako. Wana macho ya sumu, ni nyoka, wamejificha kuwa rohoni wewe. Unajua mmejenga nyumba nyingine ya saba. Nyumba ya saba, naenda angalia, nyumba ya saba. Au kwenye renta ya haya. Humalizi ngo. Humalizi ngo. Unashangaa tu, nitamaliza, Mungu yupo. Umepeleka rafiki adui. Mimi natenda 8. Napika Kigamboni, napika Feri, napika Mbagala, soko kuu, Kariakoo pale, napika pale chini pale, upande wa huko. Jamani, umebarikiwa. Hebu twende wote. Unamjua mpendwa katika Bwana. Ngi, ngi, ngi. Akifika ka, ubwabwa hawi hivi ngo. Wateja wanakimbia. Hapa hujafumbuliwa tu macho, unamchukua tena. Na huku feri na genge. Huku feri na genge. Hapa ni kwa ajili ya chai tu, supu ya mbuzi, supu ya ng'ombe, chapati na nana na hiki. Chapati haziumuki ngo. Asubuhi ukienda pale, kwa jina la Yesu, hii chapati ziumuke, haziumuki ngo. Umepeleka nyoka. Ufunguliwe leo kwa jina la Yesu. Ufunguliwe leo kwa damu ya Yesu. Ufunguliwe leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja aliniambia alimpeleka mtu kwenye biashara yake kubwa. Tena mtu ambaye akinena kwa lugha akamchukua. Hey, nakwambia na mradi mkubwa huu hapa. Mtu wa Mungu asema, jamani, unifundishe basi mpendwa mtu wa Mungu. Akasema, mtu akuwa na roho mbaya, nitakufundisha, hamna shida. Peleka. Mtu wa Mungu kabisa akaona ni mtu wa Mungu, kumbe ni adui. Kuwa na macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Alafu nyie, watumishi wa Mungu nyie, wewe, shauri yako. Bwana asifiwe. Ni hapa, ingia na hapa. Kuna hapa, mtumishi wa Mungu, kuna hapa hujaingia. Ingia na hapa. Mkague kiroho chake. Usiropoke ropoke wewe, ndio maana umekwama. Leo unakwamuka kwa jina la Yesu. Utakwamuka kwa damu ya Yesu. Utakwamuka kwa jina la Yesu. Yule akafika kwenye ule mradi. Bwana, mtu mwenyewe na ule mradi havilingani. Alimwona yule mtu ni mtu wa kawaida kawaida. Mwambie mwenzako mimi si wa kawaida. Akafika kwenye ule mradi akaangalia, he. Mimi sasa nikawakuta. Kajua mtumishi wa Bwana akatembelea mradi. Mimi sina ila nini, nikasema mimi nipikieni nini? Ugali nile na mboga za majani huko porini tule. Mtumishi wa Mungu kaanza. Kaangalia kule, wanakuangalia wale ndugu zetu wengine wale. Unajua wale kuna mahali wanaangalia wakichinja vitu pale, unasema wanaangaliaga. Akaangalia akaanza, Mungu nami nikumbuke. Nikumbuke kama huyu. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke.
Pepo.
Mimi nikaacha ugali. Jamani, nini? Mtumishi anaomba, nikasema, anakuangia huyu, anaomba na wanga huyu.
Kwa jina la Yesu.
Isaya makata ya baka.
Raya makataka ya maya maseka.
Ndio.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Nuru. Oh yes.
Yule naye amekazana tu sasa. Sasa kata. Raka bakasa. Mwenzake ameukia upande wa kule. Unajua jamani, sio wote wanaoingia hapa wameokoka. Niseme tu ukweli. Si wote wanaosema Bwana Bwana wataingia mbinguni, sio wote.
Kweli.
Jamani, sio wote. Nasema sio wote.
Ndio.
Mimi nikaamka nione maajabu. Jamani, anaomba. Mama ananiombea. Kabidi niache kale ka ugali. Nilikuwa na njaa nikaenda. Haya. Nikaona maajabu. Nikavuta rada ya kiroho. Nikapima maji nikaona hii roho nyingine hii. Na mimi nikaingia pale pale. Rasakataka ya makaba kwa jina la Yesu. Natengua, na haribu, natengua, na haribu, nafuta, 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 na haribu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio.
Yule mtu alikuwa amezama akaanza, yes, Bwana, nikumbuke, nikumbuke, Bwana nikumbuke, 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 nikumbuke. Nikaenda nikaweka mkono pale juu yake, ta. Kila roho iliyotamka mabaya kwenye mradi huu nafuta kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Natabiri uzima mahali hapa, natabiri ongezeko mahali hapa, natabiri ongezeko mahali hapa.
Oh yes. Oh yes.
Mtumishi akashangaa, maombi yamebadilika, akanywea. Amina, amina, amin, amin. Unajua matapeli wa kiroho na akili.
Kweli.
Uwe na akili nyingi wewe kama nyoka, halafu mpole kama hua.
Kuwa
Mwambie mwenzako mimi sio mpole eti eh?
mimi sio mpole.
Bwana asifiwe. Alivyoona kimeamka, kimeumana, akaanza asante Yesu, asante Yesu. Ukishamwona mtu kwenye maombi kila saa, asante Yesu. Wewe unaelekea wapi huku wewe? Bwana asifiwe. Akaona kikaumana pale, yuko tu asante. Wewe maombi ya wapi hayo? Macho.